Ukitaka mimi na wewe tuendane, utafuata kila ambacho nitakwambia ufanye. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sawa, naomba uniache akili.
Sasa ole wako.
Mwanangu utakuja kuniua. Sasa ukimbia kote kule afu nakuta hapa. Sasa ulikuwa unakimbia kitu gani?
Nimeona Mai.
Mai?
Ndio, nimeona Mai.
Yaani unamuona afu mimi simuone. Hivi kweli bro?
Na hakika nimeona Mai.
Wewe utakuwa mngekuwa na kuzingua wewe. Kwa kila mtu unamuona hapa mtaani unamuona Mai tu, si ndio? Hem, tuondoke bana, hamna Mai hapa. Yaani ungemuona lazima ungemfahamu tu. Twende bana.
Na joto.
Mtoto vipi tena?
Tumbo lako linakuuma sana?
Ndio.
Na umesafishwa?
Hapana, sijasafishwa.
Kwa nini?
Sasa nitawezaje kujisafisha mwenyewe wakati natakiwa nipeleke hospitali nikasafishwe?
Hivi umepata dawa kweli?
Hivi nategemea damu Mwanya atoe hela yake kupeleka hospitali?
Kwa nini sasa? Kwa hiyo Madam Mwanya amekufanyia hicho kitendo afu hajui kwamba kuna madhara na dawa hajakupa.
Hapa siwezi kutumika tena. Kwa nikasafishwe kwanza.
Wewe vipi? Wewe ndio umetoka chooni?
Ndio.
Sasa. Kwa hiyo ule uchafu wako umemwachia nani aje afanye usafi?
Sasa Nifa, wewe si umetoka huko huko chooni? Umeshindwa kumwagia maji mpaka unakuja unazozana naye na uoni mwenzako anaumia hapa.
Na wewe kimya, hayakuhusu. Fuata mambo yako. Naongea na Genevieve. Naomba ukafanye usafi kule chooni. Kwa ule uchafu wako mwachia nani labda yani yeye aje afanye usafi, wewe umejikalisha kwetu unaamua. Ulitumwa ubebe mimba. Naomba uamke. Fanya haraka, amka mimi unajisikia vibaya, nilikutuma mimi ubebe mimba.
Nifa bwana, wewe mwache mwenzio bwana.
Fanya haraka. Na wewe usiingilie mambo ambayo hayakuhusu.
Sio mambo ambayo hayakuhusu. Wewe mbona una huruma? Hebu angalia mwenzako ana sogea.
Naomba uende
Nifa, nimesikia vibaya. Chia.
Nini? Kwani unataka nini? Hivi wewe ni mtu aina gani? Kwa nini?
Mwache dada yangu, mwache dada yangu.
Na wewe.
Mwache dada yangu.
Sasa mimi unanipigia nini? Waamulie basi huko. Hivi wewe huyo madam wako ndo anakupa ujeuri ile.
Madam gani? Kwani wewe ndio ulikuwa unaongea na ondoka.
Kwa hiyo unaogopa? Wewe unaongea na wewe. Wewe waamulie basi.
Hapo mimi usione na kuogopa. Kwa sababu ile nyoko nyoko sana.
Huyo madamu wako simuogopi wewe mwenyewe sikuogopi.
Kama muogopi nenda kamwambie.
Sasa sikia, siendi popote.
Nenda kamwambie sasa wewe vipi? Hebu toka kwenye mguu wangu.
Kuuzi.
Ondoka.
Siendi popote. Wewe. Wewe. Yaani mtu muda wote unaendesha endesha tu uone kama wewe unauma. Tena ngoja nikuonyeshe. Naona unanichukulia poa sana eh. Waamulie basi. Kama sio mwanamke yani yeye sijui ikoje.
Niache bwana. Ah. We.
Nini? Utanifanya nini?
Bahati yako. Yaani siku utanikera nitakufumua mpaka hizo nywele.
Unitishi wewe. Yaani nitakupiga mpaka madamu wako ashangae.
Nitakutoa hizo nyongo, endelea. Unajifanya leo umeniweza eh? Siku nitakubutua humu ndani mpaka utaomba po.
Yaani sio kukuweza leo.
Tena usinyoshe kidole mjinga mkubwa wewe.
Kwenda bwana. Yaani mtu una roho mbaya.
Wewe.
Funga hilo bakuli lako. Na unamwangalia nani?
Sifungi.
Ulikuwa unashangilia nini?
Nenda bwana, nenda.
Nitavuta hizo nywele.
Pole mwana. Wewe.
Lova.
Yaani sijui yupoje. Pole mwana. Yaani.
Mai, leo kuna swali nataka nikuulize. Utanisamehe lakini kama nitakukwaza.
Usijali, niulize chochote.
Hivi kwenu kabisa ni wapi? Na ilikuwaje mpaka kukutana na Madam Mwanya?
Je, ni vipi? Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu naona unatoa maisha yako kwa ajili yetu sisi. Yaani nakuonea huruma sana.
Unajua nini? Umenikumbusha mbali sana. Maana mpaka kufikia hapa nimehaswa. Ila kwa sababu umeniuliza, acha tu nikujibu. Mimi kwetu kabisa ni Tanga. Na nimelelewa na mamangu huko. Ingawa babangu alikuwepo, ila mamangu ndo alonilea. Na baada ya mamangu kufa, niliamua kwenda kuishi na babangu. Nilipofika kule nilikaa na baba, lakini maisha yakawa magumu baada ya baba kuoa mwanamke mwingine. Manyanyaso yalikuwa ni mengi kiasi kwamba nilishindwa kuvumilia. Na kila kitu ambacho nilikuwa nafanyiwa baba alikuwa anaona, lakini hakuchukua hatua yoyote ile. Kwa hiyo kwangu mimi nilishindwa kuvumilia kabisa. Nikaona bora nije mjini kutafuta maisha. Nilikuja mjini na kwa bahati nzuri mjini nina ndugu yangu, yani ni jirani. Nishazoea kumuita kaka. Anaitwa Lemi. Nilipofika huku nilimpigia simu. Nashukuru Mungu alishika simu yangu. Na nikamwambia kwamba nishafika mjini anitafutie kazi. Kwa bahati nzuri akanitafutia kazi kwa rafiki yake kama sikosei, kazi za ndani. Nilifika pale na kwenye ile nyumba tulikuwa watu wanne, mimi, bosi wangu wa kike na mume wake pamoja na mama yake. Yaani mama wa bosi wangu wa kike. Nakumbuka nilikaa pale, lakini mama pamoja na dada walikuwa wananinyanyasa sana. Kiasi kwamba yaani hata sijui nikwambieje. Ila dada alikuwa na tabia fulani hivi ambazo sio nzuri kwangu mimi, hazikunipendeza kabisa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nafanya usafi chumbani kwake, nikakutana na Elizi. Kukutana na Elizi, nilitaka nimpelekee kaka, sema nilichelewa. Dada akanifuma na ile ilizi. Akaichukua, akaenda kumpelekea mume wake. Na alipofika kule akanigeuzia kibao kana kwamba mimi ni mchawi, ni mshirikina. Kaka alipanic sana, siku hiyo alinifokea sana na alinipa nafasi ya mwisho kukaa pale kwake. Alisema kwamba nikifanya kosa jingine lolote atanifukuza. Kwa sababu ile siku nilimuomba sana, aliingiwa na huruma, akaniruhusu nikae pale. Lakini unajua kisichoriziki hakiliki. Mungu hakupenda mimi nikae pale. Mwisho wa siku akanifukuza. Na alivyonifukuza nilitangatanga siku nzima mtaani. Kwa bahati nzuri nikapata kazi ya mama lishe. Bosi naye alikuwa ananiachia ofisi, anakuja kuchukua pesa yake jioni. Nilifanya kazi pale kama siku tatu hivi hivyo yani. Madam Mwanya alinikuta pale naosha vyombo siku hiyo. Mimi nilijua ni mteja kama wateja wengine. Kanikuta pale, kamsalimia, nikamkaribisha vizuri. Akaja mpaka pale. Kufika pale aliniuliza kwamba ile ofisi ni ya nani. Mimi nikamwambia kila kitu kuhusu ile ofisi. Akaniambia kwamba ile kazi hainifai. Atanichukua mimi nije kukaa kwake na atanifanya kama mtoto wake. Mimi baada ya kusikia vile sikusita kumwamini kwa sababu hata maisha nilikuwa napitia pale yalikuwa sio mazuri. Yaani mabosi zangu wote walikuwa wananinyanyasa.
Nikamwona ni mama mtu mzima mwenye busara zake. Nikamwamini ghafla, yaani hata sijui ni kwa nini. Nashangaa siku hiyo nimefika hapa, mnaambiana habari sijui za wateja. Nilishtuka, na hata ile siku ya kwanza nilivyomikuta hapa, jinsi nilivyokuwa mmevaa, niliingiwa na wasiwasi, sema sikutilia maanani. Kwa hiyo ndio hivyo, hivyo ndio jinsi ambavyo nilikutana na Madam Mwanya mpaka nikaingia kwenye dangulo lake.
Da, pole sana Mai, kwa sababu ulikuta ni makubwa sana, ila kwa sababu upo hapa unaweza kuwa msaada kwetu.
Nishapoa. Unajua nini ni vipi? Nimekumbuka kitu. Nipo na simu ndogo, nakumbuka. Ehe, nina simu ndogo, hebu nisubiri hapa. Ngoja nijaribu kumpigia kakaangu Remi, nahisi atatusaidia, sawa? Kaka hapokei simu. Sijui ni ana kazi. Ila mimi naamini akimaliza kazi zake atanipigia. Yaani nimesahau kabisa. Unajua nini? Huu ndio msaada wetu. Mimi naamini hapa tutatoka, sawa? Nahisi baadaye akimaliza shughuli zake atanipigia.
Na njaa leo. Hey.
Ndio maana nikakupikia haraka haraka mume wangu.
Ah, nafanya chapa.
Karibu.
Asante.
Sijui kwa nini siku hizi napenda kulia chumbani.
Napenda, unajua nikiwa nakula chumbani lazima tutasamani kama hivi. So kwangu ni furaha, nakuwa nakula huko na kutazama mke wangu kipenzi.
Siku unakionaje? Kitamu eh?
Kina chumvi sana.
Twizy. Yaani kujipinda kote nimejitoa nimpikie chakula mume wangu. Unaona alama hii? Umeona? Nimeungua nilikuwa nakupikia wewe. Halafu sasa hivi unakuja kuniambia eti chakula kibaya. Wewe hivi wewe usaminika vipi wewe? Mimi najitoa. Nikasema leo nimpikie mume wangu kwa mikono yangu. Majesho yamenitoka, majesho yamentililika, nakuja nakupikia wewe. Dakika za mwisho unaanza kuniambia mambo yako ya kipuuzi. Kweli Twizy? Unataka nikufanyie kitu gani ili mradi uone mimi ni mwema kwako, lakini mbona kila siku matatizo tu? Wewe ni mwanaume gani?
Samahani mke wangu.
Kama umenichoka tu hizi bora unaambia bwana Nasra mimi nimekuchoka basi, lakini sio kwanza kuniletea mambo yako ya ajabu hapa. Mimi nakupikia kwa upendo, sasa unakuja kuniletea vitu vyako vya ajabu. Ndio nini sasa? Una mauzi kama nini yani? Unanikera bwana, kila siku chakula kibaya. Sijui unataka mimi nikufanyeje ili ulizike. Mwingine mimi nipe. Yaani wanaume wengine mna mauzi kama nini? Yaani sijui unanichukuliaje yani? Yaani
Samahani sana mke wangu. Sijaongea lengo ni kukwaze. Ila ukweli ni kwamba chakula kina chumvi.
basi hata nisifie hata siku moja, bwana mke wangu umepika vizuri, nielekeze bwana hapo umekosea hivi, lakini unaanza kunishushua. Sasa hata kama ndo sijui kupika lakini si ndo hivyo, si ndo nani unafanya tu kunielekeza vizuri.
Sijaongea kwa ubaya, lakini si nimesema tu kwamba chakula kina chumvi.
Hivyo ndo useme hivyo, lakini sio
Ah, bubu wewe.
na ule.
Ah, basi mimi nakula.
Sawa kula. Na unisifie hapo. Mimi nimekupikia kwa upendo hapo, sio anza kuniletea mambo yako ajabu.
Tamu ila.
Ila nini? Kina chumvi. Kesho nitakupikia chakula kizuri mume wangu.
Ngoja nile.
Manasla. Sijui hata nikwambiaje. Nina moyo unanifukuta. Manasla, kama Nasla nafukutwa mie. Mama, kwanza saluti yako. Saluti yako mama.
Umeniamini?
Nimekuamini. Mama, huwezi amini. Bwana, kilichotokea jana. Kama kawaida yangu nikaandaa sotojo. Nikamwandalia mume wangu chakula. Kumbe nilisahau sikuonja chumvi. Nikamwandalia vizuri ila anakula tu. Kaanza, wewe mke wangu chakula kina chumvi sijui nini wewe. Nikasema hebu ngoja nitesti mitano. Isije kuwa hii dawa haijaingia vizuri. Si nikaanza kupata. Acha nimgombeze. Oh, mimi nakupikia chakula kwa upendo, wewe sisi na nini na nini? Kalikuwa na kakarudi. Mama, huwezi amini mume wangu alishuka chini. Kapiga magoti. Mke wangu naomba unisamehe, mimi sijaongea kwa nia mbaya, nilikuwa tu sijui najaribu kukuelekeza lakini kama nimetamka kwa mabaya nisamehe.
Si nilikwambia mimi.
Mama, wewe ni fundi, mganga wako fundi.
Umeniamini? Ele bali.
Shikamoo mama.
Mara baba ujambo?
Sijambo.
Bali sasa hivi.
Safi.
Naona asubuhi asubuhi kama
Wapi tena?
niko round.
Ah, usichelewe.
Siwezi kuchelewa.
Haya. Unaona?
Uniamini? Si nimekwambia. Tatizo mwanangu niamini. Unaona dawa inafanya kazi.
Nishakuamini mama.
Sasa haya niambie. Ile dawa umeitoa pale chini ya kitanda?
Hapana, bado ipo.
Basi usitoe. Iache pale pale.
Yaani mama, hapa ni kuendelea kuongeza mambo ili mradi mambo yazidi kupanda. Mimi nipo ndani.
Unajua siku hizi mpenzi wangu hata sikuelewi. Wewe sijui una mademu wengine hivi, wewe hauna mapenzi wengine kweli wewe?
Hiyo na wivu. Huo ni wivu na kusumbua.
Bwana mimi naona kama umebadilika mpenzi wangu. Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda.
Sasa nawezaje kuwa na mtu mwingine kama ninachokitaka nakipata kwako?
Kweli. Hauna demu mwingine?
Sana. Mimi nakupenda sana.
Mimi nakupenda.
Na enjoy sana kwa nawe.
Yaani ushindi mimi. Lakini nywele zako baadaye naomba unipigie simu, nitakutumia hela kidogo uende ukanyoe, sizitaki hizo.
Mama, hii fashion ya vijana mama.
Ah, mimi sizitaki sasa hivi.
Mimi
Mami. Huyu nani?
Nasra. Mbona chumbani kwangu bila hodi? Unauliza huyu nani? Hata salamu?
Salamu ya kazi gani mama? Mimi nataka kujua huyu nani na anafanya nini humo ndani.
Sasa unauliza nini? Wakati umemkuta chumbani kwangu, ni kitandani kwangu. Kinachokufanyia unauliza kitu gani? Wewe uone hiki kinachoendelea hapa?
Kijana mdogo kama huyu. Hii si rika yangu kabisa hii mama. Eh? Unawezaje kutembea na mtoto mdogo kama huyu?
Nisikilize dada. Kama niliweza kula boga, sishindi kula ndege lake. Acha kufuatilia mapenzi ya watu. Mida ya maokoto.
Mama, hiki ninachokiona naota au ni kitu gani mama hiki unafanya? Mama, kwenye nyumba yangu mimi na mume wangu, nyumba ya mkweo, unaleta watoto wadogo kama hawa mama? Sawa, tumemloga, lakini haimaanishi kwamba ndo mwenda wazimu haelewi. Kwa nini unanifanyia hivi mama, unaniaibisha kwenye jamii?
Nisikilize Nasra. Naona siku hizi unajisahau kama unaongea naye ni mama yako mzazi.
Unanipanda kichwani. Unasahau kuwa mimi hapa ndiye nahangaika kiguna njia kwenda kwa waganga kumfanya wewe hapo ndoa yako isimame. Unasahau eh?
Lakini mama, basi ungetembea na wakubwa wenzako. Sio mtoto mdogo kama huyo. Eh? Hivi angekukuta mkweo, unadhani angekuchukuliaje?
Nisikilize. Kama wewe unamwona huyu ni mtoto mdogo, mimi kwangu namuona mtu mzima mwenzangu, sawa eh? Hivi Nasra, eh? Wewe si umetulia na mume wako? Mimi sina mtu. Kwa nini na mimi siku moja moja nisitoke na mimi nikafurahi? Wewe unafurahi kila siku, mimi nainjika maji ya moto, ufikiri siumie? Umemwona mtu chumbani kwangu, unabwabwea unaongea ili mume wako kusikia. Wewe ndio tukienda kumwambia huyo mmeo ndani kama mimi nimemleta mtu ndani. Wewe kwa nini usiuchuni? Umeniona sawa, kwa nini usile kobisi? Mimi ni mama yako Nasra, usijisahau sana. Kafanye kazi zako. Kafanye shughuli zako. Sasa hivi mume wako anaweza karudi, naomba uondoke. Kuofishana sasa hivi. Unanijua? Shenzi ni. Unaongea mno wewe sasa hivi. Unajisahau unaongea na nani? Shetani.
Sasa hivi kidogo afadhali kuliko mwanzo.
Kidogo afadhali, lakini nilitamani nisafishwe.
Kusafishwa ni lazima, usijali, tukipata hela tutaenda kusafisha, sawa?
Sawa.
Hivi wewe unajikuta mjanja sana humu ndani eh? Umekuja tu juzi ushaanza kutawala, si ndio? Muangalie vile unanitizama mimi, unifahamu au?
Wewe.
Funga mdomo wako, siongei na wewe.
Sasa ni mbona umenimwagia maji?
Hivi wewe, mimi chakula changu nimeweka ndani. Hujui nilipokitolea. Nimeenda kudanga huko. Hapo unachukua chakula changu unampa huyu kikaragosi wako hapa. Unajielewa kweli wewe?
Hivyo una mapepo nini? Kwani hujui kama mundani kuna mgonjwa?
No. Mimi na mapepo, si ndio? Nisikilize kwa makini. Usije ukajikuta wewe ndio mjanja humu ndani. Mimi ndio kiongozi wako.
Hivyo una nini wewe?
Kwa hiyo huyu akiumwa mimi ndio nilimtuma. Mimi ndio nilimtuma. Anaumwa upumbavu wake na sio mimi niliyesababisha.
Hicho chakula basi bora ningekuwa nimekula nini? Wewe si mwenzako nimenikuta mpo wote hapa. Kwa hiyo mimi nimempa chakula wewe leo imekuuma, si ndio? Yaani unanimwagia maji.
Hicho chakula alitafuta nani? Alitafuta nani hicho chakula?
Nifa. Naona unaniingilia vibaya sasa. Maana
Kuna shida gani hapa? Mbona kama kuna ugomvi mnapigana au?
Madam ni huyu. Huyu madam huyu muuaji huyu. Haki ya Mungu ni muuaji. Ona alivyonipiga. Mimi kila siku ananionea tu. Kila siku ananionea, ananipiga.
Nifa, mbona mwongo? Wewe umenimwagia maji jamani hapa afu unaniambia mimi nakupiga bila sababu.
Mai. Kwa nini unampiga mwenzio?
Hebu ona madam alivyonifanyia. Mimi ananimwagia maji kanikuta nimekaa tu hapa afu anakuja huku nimwagia tu maji.
Madam yote umeshuhudia, angalia kitu anachonifanya. Nimemkosea nini mimi lakini?
Wewe si umenimwagia?
Mai, nimekuleta hapa uje upigane?
Amna, sio hivyo madam. Wewe mwenyewe angalia alivyonilowesha.
Nimekuleta hapa uje wapige wenzio? Msiongee na wewe.
Hapana.
Una matatizo gani? Wewe mtoto. Mimi sijakuleta hapa uje upigane na wenzio. Yaani wewe kila siku ni kesi zako tu, kila siku kila nikija ni kesi zako tu. Mara ya pili tena leo kwa macho yangu naona unampiga. Nimekuleta hapa uje upige wenzio.
Sasa madam uone alichonifanyia lakini.
Ulishindwa nini kuchota maji kumwagia? Kwa hiyo unajikuta sinsiakani, si ndo maana yake? Subiri.
Madam, yani huyu mdada usijui jambazi. Mimi hata sijui liuaji umelitolea wapi madam.
Kwa macho yangu nimeona. Sikakunasa kibao hapa naona. Kesi ndogo. Sikiliza. Mai, nikwambie. Ulichomfanyia inabidi akufanyia hivyo hivyo. Sasa kama wewe nunda, kama wewe unajikuta wewe nani, umgeuzie mbele yangu naona.
Sasa madam, lakini mbona tunaoneana?
Ndio nishaongea.
Sasa
Inuka Nifa. Nenda kampige.
Madam, sio fanyie hivyo.
Mpige huyo. Sasa anajitia mjeuri. Mpige, mpige.
Madam.
Mjanja sana.
Unajifanya mjanja sana.